Naitwa Ustaz Juma na Msoma, unaangalia Ustaz Juma TV. Leo tuko na Afande Mafere, Afande Mafwele. Na nashangaa Marekani inatunyanyasa sana sisi Afrika. Naomba sauti hii ifikie baadhi ya mataifa makubwa kama China ama Russia na Irani. Mimi leo nataka niishtaki Marekani kwa Irani kwa sababu kuna matukio makubwa sana yanafanyika hapa hapa duniani huko huko Marekani, wakiwanyonga watu maskari, wakiwaua Black America barabarani, tena hadharani. Unakuta askari anamwekea mguu huu hapa huu Black America kwenye shingo anamia kabisa hivi, ananyonga hivi, tunaona kwenye video, tunaona kabisa Black America wanauliwa. Wao ndio wanaongoza kwa matukio mabaya Amerika. Wakina Mange Kimambi wako huko huko Marekani, ambao ndio wanachochea vurugu kwa Afrika, wanachochea wakitumiwa pesa wanaandamanisha watu mpaka watu wauliwe. Hao hao waliosababisha watu kuuliwa wanaishi nao huko Marekani, mbona wawakamati? Wakina Maria Sarungi, sijui Maria Sarungi, sijui Maria nani, mbona mwakamati hao? Hao wanaoleta vurugu nchini, wanaosababisha vurugu nchini kwa sababu ya urafi wa madaraka, kwa sababu ya urafi wa pesa. Leo mnakuja kumwandama Afande Mafere. Afande Mafwele anashinda na Marekani. Leo unaongea kwa pressure, mnanitia mimi pressure bwana. Eti Mafwele asije Marekani, akafanye nini Marekani? Afande Mafwele akafanye nini Marekani? Ana shida na Marekani. Hatutumii vitu vya Marekani sisi. Hatuna wafanyabiashara hapa Afrika, hapa Tanzania wanaopanda ndege naenda Marekani kuchukua mizigo nije niuze. Hakuna maduka Tanzania tunaouza bidhaa za Marekani. Hatutumii vitu vya Marekani. Sisi tunatumia vitu vya China, tunatumia vitu vya Uturuki, tunatumia vitu kutoka Dubai, na sasa hivi tunaingia Irani. Sasa watutishia Marekani. Marekani ni nini? Marekani ndio nchi ya kwanza inayonyanyasa wananchi duniani. Leo Israeli inaua watu wa Palestina, watoto wadogo wanakufa njaa. Marekani mnaangalia na mnashabikia na mnatoa silaha kuwapa Waisraeli waendelee kuwanyanyasa watoto wa Kimarekani, watoto wa Kiirani, watoto wa Palestina. Nyinyi Marekani ndio mnatoa silaha kuwapa Waisraeli na mnawapa sapoti kuwaua watoto wadogo na unyanyasaji wa kijinsia na ngono na kila kitu kwa Palestina. Alafu leo mnakuja kusema eti Mafwele asije Marekani. Aje fanya nini? Ajeona wazee wanavyooshwa tupu zao. Maana mnawachukua sisi wa Afrika huko mnakwenda kuwanyanyasa huko bwana. Leo mnakuja kututishia Marekani. Magufuli amekufa, aje kuja Marekani hata siku moja, hana shida nayo. Hana shida nayo, ameiona ni shit. Magufuli, rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania aliyefariki, amekufa bila kuja Marekani, kwa maana haoni chochote, haoni msaada wote wa Marekani kuja kuona, hatuna shida na Marekani. Mmempigia bani Makonda eti asije Marekani. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano akampa mwenezi wa CCM taifa. Alikuwa ni mkubwa katika chama, anaweza kuongea hata na mawaziri. Katoka hapo kawa mkuu wa mkoa wa Arusha. Mungu kambariki, kawa waziri wa habari na michezo. Na hiyo bani yenu imemrostisha nini Makonda? Hiyo bani yenu ya kutokuja Marekani, Makonda imemrostisha nini? Imemwangushia nini? Si anakula vizuri, anaishi vizuri, anatembelea gari za kifahari, ana maisha mazuri, hana haja na Marekani. Marekani msitutishie na msitupangie Afrika. Hata magari ya Marekani sisi hatutumii. Hatutumii hata magari ya Marekani, hatutumii bidhaa yoyote ya Marekani. Jamani, mwatutishia hivi, mnatutishia nini? Nyinyi Marekani mwatutishia nini? Mwatutishia kitu gani? Yaani mnachotubabaishia sisi kwamba sisi mkitupigia bani tutabaki na hivi na hii, tutabaki maskini. Hatuna shida sisi. Yaani sisi kwanza kuja Marekani tunatumia pesa yetu, tunaichange, tunanunua dola, tunapanda ndege za kuja Marekani, tunaingizia uchumi. Tukifika huko tunakaa hotelini, tunatumia pesa yetu tulichukua Afrika kuja kuwaletea Marekani. Alafu tunakuja tunafanya shopping, tunafanya nini vitu mambo chungu zima, tunaacha pesa zetu ambazo tumezitoa Afrika tunaziacha Marekani. Wakati wa kurudi Afrika tunarudi na jina nilikuwa Marekani, lakini hakuna chochote nilichokuja nacho. Hela nimeacha Marekani. Kwa hiyo ina maana ni kujipunguzia uchumi. Ni kujipunguzia uchumi. Wala msijidanganye kwamba Marekani ni superpower. Marekani is not superpower now. Superpower ni China, Irani na Russia. Na kupeni vidonge vyangu. My name is Ustaz Juma na Msoma. Wewe waziri, piga bani na mimi basi tuone kama utaniweza. Mavi yako.
Eti Mafwele asije Marekani. Alafu Watanzania wale wajinga na wapumbavu wanashangilia, wanasherehekea. Mnashangilia nini? Mafwele hana shida na Marekani jamani. Mafwele atabaki kuwa ni askari wa Tanzania, sio askari wa Marekani. Wewe endelea yaani wewe Mtanzania usiyejitambua, endelea
Mafwele piga kazi.
kuhadaika na kudanganyika kwa kusikia eti Marekani wamesema eti Mafwele asije Marekani, alafu ufanye uharibifu nchini, utaona cha moto. Utaona kama kuna askari wa Marekani atakuja Tanzania kukuokoa. Endelea, piga saluti, fata sheria, utaishi kwa amani. Lakini mambo ya kudanganyika sio Marekani, Marekani asahau. Kwamba eti Mafwele hatakanyaga Marekani, Mafwele haruhusiwi kwenda Marekani. Akafanye nini Marekani? Mafwele hana shida ya kwenda Marekani. Mafwele ana maisha yake mazuri Tanzania. Mafwele ni kamanda Tanzania. Yaani Mafwele atabaki kuwa Mafwele. Mafwele hana shida ya kwenda Marekani. Rais Magufuli mwenyewe amekufa bila kwenda Marekani, akafanye nini? Nyinyi Marekani ndio mnaoongoza kwa kuwanyanyasa wananchi na kuwatendea wananchi matendo maovu. Angalia kila siku tunapoangalia kwenye clip mbalimbali za video, maaskari wanaua Black America hadharani mbele za watu, wanawanyonga, wanawapiga marisasi. Hayo yote tunayaona, hatusemi. Leo mnakuja kutunyanyasa Afrika eti Mafwele hataenda Marekani, Makonda hataenda Marekani. Akafanye nini? Ana shida na Marekani? Hatakuwa rais wa Marekani, hatakuwa waziri wa Marekani, atabaki kuwa Mtanzania. Maadamu Tanzania anapata anachokitaka, finish. Marekani anamuona Mwisraeli, maaskari wa Kiisraeli wakiwanyanyasa watoto wadogo, wakiwapiga risasi, wanawaua, wanawanyonga huko Arabuni yote inanyanyasika kwa sababu ya Marekani. Marekani imesababisha mafuta yamepanda duniani. Alafu leo mnakati Mafwele haruhusiwi kuingia Marekani. Wewe waziri, sijui ni waziri wa nini wa Marekani, nakwambia kwa lugha hii na ikufikie hii salamu. Marekani imesababisha mafuta yamepanda duniani. Hatutumii vitu vya Marekani, sisi tunatumia vitu vya China, vitu vya Uturuki. Sasa hivi tuna mpango kutumia vitu vya Irani. Tuna mpango kutumia na vitu vya Irani. Hatuna haja na Marekani, hatuwataki. Marekani the shit. We don't love you Marekani. Finish. Hao waliosababisha watu kuuliwa wanaishi nao huko Marekani, mbona wawakamati? Wakina Maria Sarungi, sijui Maria Sarungi, sijui Maria nani, mbona mwakamati hao? Hao wanaoleta vurugu nchini, wanaosababisha vurugu nchini kwa sababu ya urafi wa madaraka, kwa sababu ya urafi wa pesa. Leo mnakuja kumwandama Afande Mafwele. Afande Mafwele anashinda na Marekani. Leo unaongea kwa pressure, mnanitia mimi pressure bwana. Eti Mafwele asije Marekani, akafanye nini Marekani? Afande Mafwele akafanye nini Marekani? Ana shida na Marekani? Hatutumii vitu vya Marekani sisi.